Kanuni 10 za kuongeza S, ES na IES kwenye kitenzi kikuu katika wakati uliopo rahisi. Ikiwa mtenda yuko katika namba ya nafsi ya tatu umoja, yani he, she, it au jina la mtu au mnyama. Hii ni complete solution. Fuatana na mimi darasani, naam, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, na kuhakikishia hutajutia muda wako, pia hutajutia MB zako ulizozitumia kupata video hii. Kanuni namba 1: unapotunga sentensi, mtenda anapokuwa katika kiwakilishi nafsi ya tatu umoja, unatakiwa kuongeza s kwenye kitenzi kikuu. Tuangalie mifano hii hapa chini. Mfano wa kwanza, I read, ninasoma. I read, ninasoma. We read, tunasoma. We read, tunasoma. You read, unasoma. You read, unasoma. They read, wanasoma. They read, wanasoma. Ndiyo, katika sentensi hizi fupi nne tunaona watenda wote hawapo katika namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Ndio maana vitenzi vikuu vimebaki kama vilivyo. Tunakutana pale kuna I, kuna we, kuna you na they. Hivyo ni viwakilishi nafsi ambavyo vyenyewe vinapotumika katika tungo, kitenzi kikuu kinabaki kama kilivyo. Lakini tuendelee. He reads, mfano wa 5, anasoma. Mfano wa 6, it reads, anasoma. It reads, anasoma. Mfano wa 7, she reads, anasoma. She reads, anasoma. Mfano wa 8, John reads, John anasoma. John reads, John anasoma. Ndiyo, kuanzia kwenye mfano wa 5 mpaka ule wa 8 tunaona kitenzi kikuu kimeongezwa s. Hii ni kwa sababu mtenda yuko katika namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, yani he, it, she pamoja na jina la mtu, yani tunaona pale yupo John. Hapo kanuni inakutaka kuongeza s katika kitenzi kikuu. Kanuni namba 2, hii ni kawaida kutumia s au kuongeza s mwishoni mwa kitenzi kikuu.
Tuangalie vitenzi vifuatavyo hapa chini. Eat, eats, maana yake kula. Eat, eats, kula. Kitenzi cha pili, read, reads, kusoma. Kitenzi cha pili, read, reads, kusoma. Swim, swims, kuogelea. Set, sets, kuweka vizuri. Set, sets, kuweka vizuri. Sleep, sleeps, kulala. Sleep, sleeps, kulala. Cut, cuts, kukata. Cut, cuts, kukata. Run, runs, kukimbia. Take, takes, kuchukua. Take, takes, kuchukua. Put, puts, kuweka. Put, puts, kuweka. Talk, talks, kuzungumza. Talk, talks, kuzungumza. Ndio, katika vitenzi hivi tunaona kwamba kwenye mzizi wa neno wa kila kitenzi, hapo kwenye vitenzi ambavyo vimewekwa alama nyekundu na bluu, tunaona pameongezwa s. Hiyo ni kawaida kitenzi kutamkwa kwa kuongezwa s pindi mtu anapokitamka tu chenyewe. Kwa mfano, anapotaka kusema kula atasema eats, manake kula. Anapotaka kusema ni kusoma atasema reads, ni kusoma. Anataka kusema kuogelea atasema swims, kuogelea. Atakapotaka kusema kuweka vizuri atasema sets. Atakapotaka kusema kulala atasema sleeps. Atakapotaka kusema kukata atasema cuts. Atakapotaka kusema kukimbia atasema runs. Atakapotaka kusema kuchukua atasema takes. Atakapotaka kusema kuweka atasema puts. Atakapotaka kusema kuzungumza atasema talks. Hapo anakitamka kitenzi chenyewe akiwa analitamka tendo lile ambalo linatakiwa au linatamkwa, na hawezi kutumia kitenzi kilichosimama chenyewe bila kuwapo na s mwishoni. Ndio kisarufi atakuwa hayuko sawa, lakini mtu unayemsikiliza utamuelewa kwamba anasema kula, ila kikanuni na kisarufi lazima atumie kitenzi ambacho mbele anaongeza s. Eats, kula. Reads, kusoma, na sio it, sio read. Na tuendelee mbele. Kanuni namba 3, zingatia kwa makini mahali ambapo s inatakiwa kuongezwa katika tungo. Tumeona hapo nyuma kwamba ni kawaida kuongeza s katika kitenzi mtu unapokitamka kitenzi chenyewe, lakini unapotunga sentence au unapotengeneza tungo ni lazima kanuni izingatiwe ya kwamba mtenda ni lazima awe katika namba ya kiwakilishi nafsi ya tatu umoja. Pale kwenye kitenzi kikuu ndipo ambapo unatakiwa kuongeza s na sio kila mahali. Hii ni kanuni ya tatu.
Hebu twende tuangalie mifano hapa chini. Mfano wa kwanza, I swim, naogelea. I swim, naogelea. Hapo kitenzi kikuu kinabaki kama kilivyo, hatuongezi s kwa sababu kitenzi ambacho au nasema kiwakilishi ambacho kimetumika kwenye tungo hiyo ni kiwakilishi nafsi ya kwanza umoja. Hatuna haja ya kuongeza s hapo. Lakini mfano wa pili unasema Baraka swims, yani Baraka anaogelea. Baraka swims, yani Baraka anaogelea. Hapo tumeongeza s kwenye kitenzi kikuu kwa sababu jina la mtu tumekwisha kujifunza hapo nyuma, au jina la mnyama linaweza kuwa ni jina la kitu limetumika katika tungo. Kitenzi ambacho muhusika huyo anakitenda ni lazima kiongezwe s. Mfano wa tatu, we take, tunachukua. We take, tunachukua. Tunaona mtenda hapa au huyu mhusika kwenye tungo hii yuko katika namba ya nafsi ya kwanza wingi. Nafsi ya kwanza wingi ni watenda hao. Kwa hiyo kitenzi kikuu kinabaki kama kilivyo, hapo hauongezi kitu chochote. Lakini tuangalie mfano wa nne. Anasema she takes, anachukua. She takes, anachukua. Mtenda katika tungo hii yuko katika namba ya kiwakilishi nafsi ya tatu umoja kinachomwakilisha msichana. Kwa hiyo kitenzi kikuu hapa ni lazima uongeze s, na hiyo ndio inakuwa kisarufi. Mfano wa tano, they cut, wanakata. They cut, wanakata. Ndiyo, hata hapa kanuni zilizopita lazima zizingatiwe. Tunaona kuna they hapo. Hicho ni kiwakilishi ambacho kinawawakilisha watu, lakini kiko katika namba ya kiwakilishi nafsi ya tatu, lakini ni katika wingi. Kwa hiyo hapo kitenzi kikuu hakiongezwi s kwa sababu kiwakilishi hiki they kiko katika wingi. Kwa hiyo kitenzi kinabaki kama kilivyo, huongezi s pale. Tuangalie mfano huo wa sita. Juma cuts. Juma anakata. Juma cuts. Juma anakata. Tunaona hapa mtenda ni jina la mtu, yani ametajwa mtu mwenyewe, ametajwa Juma. Kwa hiyo kwenye kitenzi kikuu ni lazima uongeze s. Ndio maana tunaisoma pale kwamba Juma cuts, kitenzi kikuu cuts kimeongezwa s na kuleta maana ya Juma anakata. Tuangalie mfano wa saba. You eat, unakula. You eat, unakula. Kitenzi kikuu eat kinabaki hivyo hivyo kwa sababu kiwakilishi nafsi ambacho kimetumika hapo kiko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya pili. Inawezekana kuwa ni umoja au wingi, hicho kinacheza pande zote mbili. Kwa hiyo kitenzi kikuu kinabaki kama kilivyo, huongezi kitu chochote. Tuangalie mfano wa nane. She eats, anakula. She eats, anakula. Ndiyo, tunaona kitenzi kikuu kimeongezwa s na kusomeka eats kwa sababu mtenda anasomeka au yupo kwenye namba ya viwakilishi nafsi umoja, Yani yeye msichana yule anakula. Hiyo ni kanuni ambayo unatakiwa uizingatie pindi unapotunga sentensi zako au tungo zako. Tuendelee mbele. Kanuni namba 4. Tambua namna ya kuongeza es katika kitenzi kikuu kwenye tungo. Hii ni kanuni ya msingi. Tumehama kwenye S, sasa tumekwenda kwenye es. Kwa hiyo ni lazima utambue namna ya kuongeza es katika kitenzi kikuu kwenye tungo. Sikiliza, anasema vitenzi vinavyoongezwa es mwishoni huwa vinaishia na konsonanti 6 za kipekee ambazo ni, nitarudia hapa, vitenzi vinavyoongezwa es mwishoni huwa vinaishia na konsonanti 6 za kipekee ambazo ni, lazima uzizingatie. Ya kwanza ni O, ya pili ni S, ya tatu ni X, ya nne ni Z, ya tano A ni consonant muambatano 2 S H, na ya sita pia ni consonant muambatano 2 C H. Unapokutana na consonant hizi mwishoni mwa kitenzi chochote kile, manake unapotaka kuubadilisha mzizi wa neno ikiwa mtenda yuko katika namba yuko kwenye namba ya nafsi viwakilishi nafsi ya tatu umoja, hapo ndipo utakapoweza kuongeza es. Kwa hiyo hizo konsonanti kubwa 6 kwenye eneo hili ndizo unazotakiwa uzitambue wakati wote unapoandika Kiingereza, unaposoma, unapomsikiliza mtu anapoongea, au hata wewe mwenyewe unapoongea. Ukikutana nazo hizi, basi hapo unaweza kuongeza es mwishoni mwa kitenzi. Tofauti na hapo usiongeze es. Zingatia kanuni zinazokuja. Tuendelee mbele. Kanuni ya 5, kuongeza es kwenye kitenzi kikuu katika tungo. Ndiyo, kanuni ya 4 imetueleza kinagaubaga ni kwa namna gani unaweza kuongeza es katika tungo, kwamba ni kwa kuzingatia zile konsonanti kubwa 6 ambazo zinakuwa zinaishia mwishoni mwa kitenzi kikuu. Na sasa tunakwenda kuiangalia kanuni hii ya kuongeza es kwenye kitenzi kikuu katika tungo. Twende tuangalie mifano hii hapa. Mfano wa kwanza, mix. Hapo itakuwa mixes, manake changanya. Mix, mixes, changanya. Pass, passes. Pita, pass, passes. Pita. Toss, tosses. Tupa, toss, tosses. Tupa, yani manake unakitupa kitu, yani pasipo kujali, yani ni kitu kinakuwa hakina maana au kina maana, ila unakitupa pasipo kujali, bila kujali kinaenda kudondokea wapi. Inakuwa kama unatupa taka vile. Wash, washes, safisha. Wash, washes, safisha. Smash, smashes, vunjika vipande vipande. Smash, smashes, vunjika vipande vipande. Catch, catches, kamata. Catch, catches, kamata. Yani na maana unafukuza kitu na mwisho wa siku unapokikaribia, yani unakitia kwenye mikono yako, yani unakikamata. Ndio. Teach, teaches, fundisha. Teach, teaches, fundisha. Do, does, fanya. Do, does, fanya. Go, goes, nenda. Go, goes, nenda. Ndio tunaona kabisa vitenzi vikuu katika mtiririko huu vinaishia na zile consonant kubwa sita, na kwa sababu hiyo tunaona kwamba es imeongezwa. Hii ni kanuni kubwa ya kuzingatia, na hivi zile consonant kubwa sita zinakaririka au zinafahamika tu kiurahisi. Ziko sita zenyewe ambazo unaongeza unapokutana nazo mwishoni mwa kitenzi kikuu unaongeza es. Tuendelee mbele. Kanuni namba 6, kutengeneza tungo sahihi kwa kuongeza es katika kitenzi kikuu. Kwenye kanuni iliyopita tumeona moja kwa moja katika vitenzi vikuu vinavyoishia na zile consonant za kipekee sita, tumeona tunaongeza es, na unaweza ukafanya hivyo wakati wowote, kwa sababu unapotamka kile kitenzi ukiwa haupo katika tungo utatamka tu. Changanya utasema mixes. Lakini unapoelekea kwenye habari ya kutunga sentensi, ina maana hapo utahusisha watenda au wahusika wa vitendo vikuu vinavyotendeka. Kwa hiyo katika habari ya kuongeza es lazima uzingatie wahusika ambao wapo kwenye namba ya viwakilishi vilivyopo katika nafsi ya tatu umoja. Tuangalie tungo zifuatazo. Tungo ya kwanza, I mix, nachanganya. I mix, nachanganya. Hapo kitenzi kikuu kimebaki kama kilivyo, kwa sababu mtenda hayuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Lakini tungo ya pili anasema she mixes, anachanganya. She mixes, anachanganya. Hapo ana maana kwamba anachanganya vitu, inawezekana ni unga na unga anachanganya, au maji na sukari mfano anakoroga, anachanganya. Ndio maana yake hiyo. Sio kwamba anakuchanganya kwamba anafanya vitu ambavyo huvielewi. She mixes, anachanganya. Unaona, mtenda hapa yuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. She, ndio maana kitenzi kikuu kimeongezwa es. Tungo ya tatu, I do, nafanya. I do, nafanya. Hapo kitenzi kikuu hakijaongezwa es kwa sababu mtenda hayuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya nne, the man does, anafanya. The man does, anafanya, yani yule mtu anafanya kazi ile. Tunaona hapo kitenzi kikuu kimeongezwa es kwa sababu ya jina man. Man ni jina linalomwakilisha mtu, mtu yule, man ni jina. Kwa hiyo kitenzi kikuu hapo kimeongezwa es kwa sababu jina liko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, linacheza hapo, ndio maana kitenzi kikuu kimeongezwa es. Mfano wa tano, you smash, unavunja. You smash, unavunja. Kitenzi kikuu hakijaongezwa es kwa sababu mtenda hayupo kwenye namba ile ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tuangalie tungo ya sita. Juma smashes. Juma anavunja. Juma smashes. Juma anavunja. Tunaona kitenzi kikuu kimeongezwa es kwa sababu jina la mtu linacheza kwenye namba ile ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja pale. Kwa hiyo kitenzi kikuu ni lazima kiongezwe es. Tuangalie tungo ya saba. We catch, tunakamata. We catch, tunakamata. Ona, kitenzi kikuu catch kiko kama kilivyo, hakijaongezwa es kwa sababu watenda hao wao hawako kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. She catches, anakamata. She catches, anakamata. Tunaona kwenye tungo hii kitenzi kikuu kimeongezwa es kwa sababu mtenda yuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Hii ni kanuni kubwa na ni ya msingi sana ambayo unatakiwa kuizingatia. Ndiyo, tuendelee mbele. Kanuni namba 7 inasema tambua namna ya kuongeza ies katika kitenzi kikuu. Ndiyo, tumehama. Tumetoka kwenye kuongeza s, tumetoka kwenye kuongeza es, na sasa tuko kwenye kipengele cha kuongeza ies. Tunaendelea. Anasema kabla ya kuongeza ies katika kitenzi kikuu unatakiwa kuondoa consonant y katika vitenzi vikuu vyote ambavyo mwishoni vinaishia na consonant y. Nitarudia hapa. Anasema kabla ya kuongeza ies katika kitenzi kikuu unatakiwa kuondoa consonant y katika vitenzi vikuu vyote ambavyo mwishoni vinaishia na consonant y. Tuangalie mifano ya vitenzi kadhaa hapa chini. Mfano wa kwanza, cry, cries, lia. Cry, cries, lia. Marry, marries, oa au olewa. Marry, marries, oa au olewa. Carry, carries, beba. Carry, carries, beba. Bury, buries, zika. Bury, buries, zika. Yani chimba shimo kwenye ardhi na weka kitu ndani ya shimo lile, alafu kisha fukia na mchanga. Ndio kuzika huko kunakozungumziwa hapa. Sio tu kuzika wafu, chochote kile unaweza ukakizika, chochote unaweza kifukia chini ya ardhi, manake unakizika. Fry, fries, kaanga. Fry, fries, kaanga.
Glorify, glorifies, tukuza. Glorify, glorifies, tukuza. Gratify, gratifies, kuridhisha. Gratify, gratifies, kuridhisha. Ndiyo, tunaona namna ambavyo vitenzi hivyo vinabadilika, ambavyo mwishoni vinaishia na y. Unapozungumza tu katika hali ya kawaida kwenye vitenzi hivi ambavyo vinaishia na y mwishoni, unataka kusema lia, utasema tu cries, ukiwa unamaanisha lia. Ukisema cry, sawa, utaeleweka, lakini kisarufi utakuwa hauko sawa. Utatakiwa kusema cries, marries, carries, buries, fries, glorifies, gratifies. Hapo kisarufi unakuwa uko sawa, unakitamka kitenzi chenyewe. Yaani hapo panakuwa hapana tungo, yani hakuna mtenda, unakitamka kitenzi chenyewe. Gratifies. Ukiwa na maana kwamba ridhisha, hapo unakuwa uko sawa kisarufi. Hebu tusonge mbele. Kanuni namba 8 inasema tunga sentensi sahihi kwa kuongeza ies katika kitenzi kikuu. Tumeona kutoka katika kanuni namba 7 kwamba unapokitamka kitenzi chenyewe kisarufi unatakiwa uongeze na ies, madam kitenzi kile mwishoni kinaishia na consonant y. Lakini sasa unapokuwa katika hali ya kutunga tungo au kutengeneza sentence, ni lazima uzingatie ile namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Maana watenda ambao wanatembea kwenye namba hiyo peke yao, vitenzi vyao ndivyo vitakavyoongezwa ies. Tuangalie mifano michache hapa chini. Mfano wa kwanza, you carry, unabeba. You carry, unabeba. Hapo tunaona kitenzi kikuu kimebaki kama kilivyo na y yake haijabadilika, y kiko vile vile, kwa sababu mtenda hapo hayuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu. Lakini tungo ya pili anasema she carries, anabeba. She carries, anabeba. Kitenzi kikuu kimeongezwa ies kwa sababu mtenda huyu she yuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya tatu, you marry, unaoa au unaolewa. You marry, unaoa au unaolewa. Tunaona kitenzi kikuu marry kimebaki kama kilivyo, haijaondolewa y wala haijaongezwa ies kwa sababu huyu mtenda hali kadhalika hayuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya nne, he marries, anaoa. He marries, anaoa. Hapo tunaona kitenzi kikuu kimeongezwa ies, y imeondolewa, alafu tumeongeza ies kwa sababu mtenda yuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya tano, they bury, wanazika. They bury, wanazika.
Naam, kitenzi kikuu bury kimebaki kama kilivyo kwa sababu watenda hawa wao hawako kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya sita, Juma buries. Juma anazika. Juma buries. Juma anazika. Ndiyo, tumekwisha kujifunza kwamba jina la mtu, mnyama au kitu likionekana kwenye tungo na likasimama kama mtenda, ina maana kitenzi kikuu kinaongezwa ies kwa sababu jina linatembea kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya saba, we fry, tunakaanga. We fry, tunakaanga. Ndiyo, kitenzi kikuu fry kimebaki kama kilivyo kwa sababu watenda hawa hawako kwenye namba ya nafsi ya tatu umoja. Ndio maana hicho kitenzi kitabaki kama kilivyo. Lakini tungo ya nane inasema she fries, anakaanga. She fries, anakaanga. Ndio, kwa kuwa mtenda kwenye tungo hii yuko kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, ndio maana kitenzi kikuu kimeondolewa y na kuongezwa ies. Hii ni kanuni ambayo unatakiwa kuizingatia. Ni nyepesi na ni rahisi. Kwa namna hiyo ndivyo tunavyoongeza ies. Unaondoa y kisha unaongeza ies. Tuendelee mbele. Kanuni namba 9. Hii kanuni inasema hivi: kama kitenzi kikuu kinaishia na y lakini kuna irabu kabla ya hiyo consonant y, hapo unatakiwa kuongeza s bila kubadilisha kitu chochote. Ninarudia, kanuni namba 9 inasema hivi: kama kitenzi kikuu kinaishia na y lakini kuna irabu, tunaposema irabu manake ni zile a, e, i, o, u, yani a, e, i, o, u, zile ndio tunaziita irabu. Ikionekana ipo kabla ya hiyo consonant y, kwamba irabu imetangulia alafu y ndio ikamalizikia mwishoni, hapo unatakiwa kuongeza s moja kwa moja bila kubadilisha kitu chochote. Usichanganye na kanuni namba 8. Hapo unatakiwa kuwa makini mno. Kitenzi kinapoishia na y, lakini ile y inapofuata baada ya irabu, yani inawezekana kwenye kile kitenzi neno linaloanza kukimalizia kitenzi linaweza likawa ni a, inaweza ikawa ni e, inaweza ikawa ni i, inaweza ikawa ni o, inaweza ikawa ni u. Pale ile y hauiondoi, inabaki pale pale. Unachokifanya unaongezea s mbele. Tuangalie vitenzi kadhaa hapa chini. Kitenzi cha kwanza, lay. Tunaona hicho kitenzi lay kimekuwa na lays. Hatujaondoa y, ina maana ya laza. Hatujaondoa y. Kwa nini hatujaondoa y? Kwa sababu tunaona pale imeanza a alafu y ikafuata, ndio tukapata ile neno lay.
Nafikiri unanielewa kwa sehemu. Lays. Kwa hiyo y inabaki kama ilivyo, unaongeza s kwa sababu pale pana irabu. Pay, pays, lipa. Pay, pays, lipa. Say, says, sema. Say, says, sema. Play, plays, cheza. Play, plays, cheza. Buy, buys, nunua. Buy, buys, nunua. Stay, stays, kaa. Stay, stays, kaa. Pray, prays, omba Mungu. Pray, prays, omba Mungu. Ndiyo, tunaona vitenzi hivyo vimeambatana mwishoni kabla ya y inaanza irabu. Sasa kwa sababu hiyo basi y haibadilishwi, inabaki vile vile. Kinachofanyika inaongezwa s moja kwa moja. Hii ni kanuni inayozingatiwa ni lazima uizingatie. Hebu tusonge mbele tuone nini kinachofuata. Kanuni namba 10. Kanuni hii inasema hivi: tunga sentensi sahihi kwa kuongeza s katika kitenzi kikuu. Tumeona kwenye kanuni namba 9 kwamba vitenzi vikuu vyote ambavyo y hufuata mwishoni baada ya irabu tunaongeza s moja kwa moja ikiwa ni kitenzi kimesimama chenyewe. Ukitaka kusema pay, yani ukitaka kusema nalipa, ukitaka kusema lipa ni lazima useme pays, lipa. Ukisema pay utaeleweka, lakini hautakuwa kisarufi. Kwa hiyo s inaongezwa moja kwa moja. Ni kanuni ya kutamka kitenzi chenyewe. Unapokitamka kitenzi chenyewe, hiyo ni kanuni lazima uzingatie. Unasema pays, huwezi kusema pay. Unasema says, ukiwa na maana kwamba sema, says, sema, says, sema. Sasa unapokwenda kwenye habari ya kutengeneza tungo au kutunga sentensi, hapa ni lazima uzingatie kanuni ile kwamba viwakilishi vyote ambavyo vinadondokea kwenye namba ile ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, huko pekee ndiko s itakako ongezwa. Tuangalie tungo chache hapa chini. I pay, nalipa. I pay, nalipa. Hapo tunaona pay imesimama kama ilivyo, kwa sababu huyu mtenda hadondokei kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Lakini tungo ya pili inasema he pays, analipa. He pays, analipa, maana yake anatoa pesa kwa ajili ya bidhaa fulani anayoinunua. Hapo kitenzi kikuu kimeongezwa s kwa sababu mtenda anadondokea kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya tatu, we say, tunasema. We say, tunasema. Hapa mtenda haanguki kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Kwa hiyo kitenzi kikuu say kimebaki kama kilivyo. Lakini tungo ya nne anasema Baraka says, yani Baraka anasema. Baraka says, Baraka anasema. Kama tulivyojifunza, majina yote, liwe jina la mnyama, liwe jina la kitu au jina la mtu, linapotumika kwenye tungo au sentensi, likasimama kama mtenda, kitenzi kikuu ni lazima kiongezwe s kwa sababu majina haya yanadondokea kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya nne, you play, mnacheza. You play, mnacheza. Ndio kitenzi kikuu hapo kipo kama kilivyo, hakijaongezwa s kwa sababu mtenda haangukii kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Lakini tungo ya sita anasema the boy plays, mvulana anacheza. The boy plays, mvulana anacheza. Ndio neno boy hapo ni jina hilo linalomwakilisha mtu mvulana. Kwa sababu ni jina, basi kitenzi kikuu lazima kiongezwe s pale. Ndio maana unaona anasema the boy plays, anadondokea katika namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, huyo mtenda. Lakini tungo ya saba anasema they buy, wananunua. They buy, wananunua. Hapo kitenzi kikuu buy kinabaki kama kilivyo kwa sababu they yenyewe haianguki kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Tungo ya nane, she buys, ananunua. She buys, ananunua. Ndiyo, kitenzi kikuu kimeongezwa s kwa sababu mtenda she yeye anaangukia kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Ndiyo, hizi ni kanuni 10 rahisi na nyepesi mno ambazo zinakuwezesha wewe kuongeza s, ies au ies katika kitenzi kikuu ikiwa tu mtenda anaangukia kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Hilo ndio kubwa unalotakiwa kuzingatia. Hakikisha watenda wote wanaangukia kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja kwa kanuni zake kama ambavyo umejifunza. Naam, rudia kuiplay video hii tena, tena na tena ili kuweza kuziweka vizuri kanuni hizi katika kichwa chako. Nikushukuru na tukutane kwenye somo litakalokuja.